Mombasa na Kwale wanalalamikia kufuatia kudorora kwa biashara ya bidhaa zao kutokana na kupungua kwa watalii wa kigeni ambao wamekuwa wanunuzi wao wakubwa. Watalii sasa hawapo kutokana na janga la korona. Lolani Kalu anatupasha zaidi kutoka Pwani.
Kama wangeshiba hizi vitu zingekuwa hapa.
Hapa ni Ukunda, Pwani Kusini. Nilivutiwa na kazi za sanaa za wachongaji vinyago ambao wametegemea kuwauzia vinyago watalii wa kigeni katika eneo hili la Pwani lililo na vivutio vingi vya utalii, hususan hoteli za kifahari zilizoko katika fuo za Bahari Hindi.
Hii kinyago naweza kuchonga kama mwezi na nusu ikija kuwa iko tayari.
Nikajitosa katika karakana yao ambayo imejaa tele vinyago. Hapa kuna vinyago vya kila aina, vingi vikiwa ni vya wanyama. Kazi imekuwa ngumu kwa mjibu wa mwenyekiti wa wachongaji vinyago.
Uchongaji tunachonga kila siku. Sisi we are the supplier of the beaches in South Coast. Kutoka hapa mpaka huko chini kabisa. Hata Mombasa sometimes we go but we don't get market. Kwa ajili ya nini? We don't have marketing business. Inakuwa very low. Kwa hivyo tunaomba serikali ya county, ya national government itusaidie kwa upande huo. Tuangalie ni vipi tuweza kusonga mbele.
Katika kaunti ya Mombasa nikakutana na msanii mwenyewe mchongaji wa vinyago ambaye ni mfanyikazi wa hoteli hii ya Ziwa. Sasa wewe unafanya kazi gani hapa Ziwa?
Zia mimi ni artist.
Oh.
Hizo kutengeneza hizo kitu hii design naona hapa hizi.
Akanitembeza na kunionyesha kazi zake huku akinisimulia mengi tu kuhusu ujuzi wake.
Hii mama ni Masai.
Aha.
Yeah, mama Masai amebeba mtoto.
Eh.
Yuko huko amebeba maziwa, yuko kwa mbugani Masai Mara huko.
Okay.
Yeah, Masai. Hii
Tunaona tena ile ya miti ya maua.
maua ndio hiyo.
Na magogo magogo mengi tu.
Kuna hizo gogo ambazo za kutengeneza hizo vitu vingine hapo ndani.
Ehe.
Yeah.
Sasa tukianzia hapa, mkono wako uko wapi hapa? Maanake nimeona vitu vingi sana ni mkono wako.
Imetembea yote hapo hizo maski.
Ehe. Ni wewe design mwenyewe, designer mwenyewe.
Mimi yeah.
Okay. Kwa hiyo tuanzie kutuelezea hii ni maski ya sijui Makonde sijui.
Hiyo ni Makonde maski.
Ehe.
Wale wazee wa zamani.
Okay.
Hiyo ni Eben Loss.
Imewekwa kabisa hapa. Ah, imefungwa.
Imefungwa kabisa na nati hiyo.
Okay.
Hii hapa ni sura ya giraffe.
Ehe.
Hiyo ni giraffe lakini ni face ya upande mmoja.
Okay. Aha.
Hiyo pia ni antique. Antique za hizi za zamani.
Mhm.
Ni hardwood pia. Ni wazee wa zamani pia.
Mhm. Ulitengeneza wewe hizi?
Nimeseti mimi.
Okay.
Pia hiyo pia naona maski ya upande mmoja kuna sura na kuna Masai hizo ndogo hapo naziona hapo.
Mm.
Na hii hapa ni same same na ile kule ya ujamaa. Naona hii maski. Hii same same ya ujamaa ya watu. Hiyo ni watu lakini ni kivuli. Hii hapa ni za pia maski za upande mmoja.
Aha.
Zote nimeseti mpaka ile ino na hizo zingine hizo zote hapo nini.
Okay.
Sasa tuko hapa kwa maski, big maski.
Eh.
Hii tumeseti hapa pia.
Aha.
Kuna sura ya mtu na kuna unaona binadamu pia hao wanaabudu huyo nyoka hapo.
Ehe.
Na pia huko nyuma ukizunguka kuna angel na kuna angel anapigia ngoma hao wengine pia.
Eh.
Unajua si unajua Adamu alidanganywa akawa hiyo tunda ya wakadanganyana Adamu na Eva.
Ah.
Sasa hiyo ndio historia yake tuko nayo hapo.
Oh, kisanaa sasa.
Sanaa sasa tumegeuza kwa sanaa.
Okay.
Yeah.
Eh. Hii ni sanaa. Na sanaa hii sasa leo imegeuka kuwa kiti cha enzi, eh? Lolani Kalu, TV47.